Firdaus TV,
Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati, ndio wakati.
الله الله إله الخلق يا الله، الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد. بالمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل مرادنا واغفر ذنوبنا وقربنا إليك قربة لنا بحضرات رباني من شؤونك. الله الله إله الخلق يا الله، الله إله الخلق يا الله، مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد، سهل مرادنا بجاه أحمد.
Na mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, kama unavyoona ni matukio maalum ambayo yanaendelea kuanzia chungu cha kwanza mpaka sasa. Ni majambo maadhimu kabisa kama unavyoona Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akiwa hapa, tukiwa hapa Tazara kwa ajili ya kugawa maji maalum ambayo ni katika yale ambayo yaliyokuwa bora kabisa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Basi ugawaji wa maji unaendelea kwa ajili ya Waislamu ambao wamefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikwambie tu wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Bado zoezi la maji linaendelea kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Bado zoezi hili linaendelea kuanzia chungu cha kwanza mpaka sasa. Bado jambo adhimu yanaendelea ugawaji huu wa maji, na Sheikh ameamua moja kwa moja kuingia ndani ya daradara kwa ajili tu ya kuweza kuwapatia maji Waislamu katika viunga hivi vya hapa Tazara. Tuko hapa Tazara ambako Sheikh anaendeleza zoezi la ugawaji wa maji katika jambo adhimu kabisa ambayo yaliyokuwa bora kabisa. Nikwambie tu bado tuko hapa Tazara. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri anatoa maji kwa ajili ya wale ambao waliofunga kwa Waislamu kwa ajili ya jambo adhimu kabisa. Nikwambie tu hii ni Firdaus TV, unaweza kuchangia kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekujalia katika lile lilokuwa bora kwa ajili tu ya kupata kile ambacho kilichokuwa bora katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Bado una fursa ya kuchangia yale ambayo yaliyokuwa bora biidhnillahi alkarimu. Hapa tupo Tazara. Tupo Tazara katika ugawaji maalum wa maji ili Waislamu waweze kufutari maji, waweze kupata kufungua kinywa maji maalum kabisa ambayo Sheikh Sharif Firdaus anayatoa hapa, si kwa ujanja wake basi, na wewe ambaye unachangia basi jambo adhimu kabisa unaochangia, jambo adhimu kabisa. Haya maji ambayo unachangia kile ambacho Allah amekujalia basi imekuwa kheri na watu wanapatiwa yale ambayo wewe umechangia. Hapa tupo Tazara. Tazara katika mataa kabisa hapa ambapo watu wanapewa maji, ugawaji huu wa maji ambao unaendelea. Tupo Tazara, bado zoezi la maji linaendelea ambako Waislamu wanapatiwa maji maalum ambayo muda wa magharibi huu umefika, muda wa futari, muda ambao Waislamu kufurahi, muda ambao Waislamu watakwenda kufurahia kile ambacho baada ya kufunga, baada ya kila kitu, basi muda maalum kabisa wanapatiwa. Naam, tuko hapa Tazara. Nikwambie tu mpenzi mtazamaji wa Firdaus TV, unaweza kuchangia chochote ambacho Allah amekujalia, kile ambacho amekujalia basi unaweza kuchangia kwa aina yoyote.
Sababu huu ndio mwezi wa kuchuma, mwezi wenye kheri, mwezi wenye baraka biidhnillahi alkarim. Nipo hapa Tazara. Bana, nyuma ya kamera director Awazi, tunaendelea sisi kukupa kile ambacho kilichokuwa bora. Tupo Tazara kama unavyoona. Ukifika tu mji wa Dar es Salaam, lazima ufike kwanza Tazara, alafu ndo uijue Dar es Salaam ikoje. Sheikh bado anaendelea na zoezi la utoaji maji katika eneo hili la Tazara. Lakini pia nikukumbushe tu tarehe 24 mwezi huu wa 3 2024, katika ile Qur'ani tukufu, mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani pale Benjamin Mkapa ambayo yanaenda kufanyika tarehe 24, yanaenda kufanyika pale Benjamin Mkapa, siku adhimu kabisa, watu wa Qur'ani tutakutana pale Benjamin Mkapa ambako inaenda kutajwa sifa za Allah, anaenda kutajwa Allah, anaenda kutajwa kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Nikwambie tuendelea kusubscribe, like, comment na kushare Firdaus TV. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tuko hapa Tazara, bado zoezi hili la maji ugawaji linaendelea. Wallahi raha inayoendelea, Waislamu wanafurahi, Waislamu wanafurahia kiacho Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri anakifanya.
Mtazamaji wa Firdaus TV, kama hivyo ambavyo unaendelea kuangalia, nimepokea kijiti kutoka kwa mwenzangu Director Vasha, na sasa huyu ndio mkurugenzi wa Firdaus Dua Center, nikimzungumzia Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akiendelea na ule utaratibu wa kugawa iftar. Na leo tukiwa tumetembelea eneo hili la Buguruni, Bakhresa hapa na maeneo ya jirani. Lengo ni kugawa tu maji haya, sadaka hii ya maji kwa watu ambao adhana imewakuta wakiwa wako barabarani hawajafika eneo la tukio. Basi Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akiendelea na utaratibu wake kuwagawia maji wale wote ambao wapo ndani ya mfungo wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Ramadhan Karim na Firdaus TV, Ramadhan Karim na Firdaus Dua Center, Ramadhan Karim. Crew nzima ya Firdaus tuko hapa tukiwa pamoja na kiongozi hapa mwandamizi Tupac akisimamia hasa upande wa ulinzi, lakini kama hivyo ambavyo unaona watu maeneo haya Buguruni, kila mmoja akiwa anapata tasadaku ya maji ili kuhakikisha kwamba Ramadhani hii ameweza kupata walau kile kidogo tu ambacho kimeandaliwa. Na kwa wewe tu ambaye labda ndio kwanza unafungua sasa hivi, huyu ni Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akiwa ameanza masala haya ya dua akiwa na umri mdogo kabisa wa mwaka mmoja na nusu, na hili ni eneo la Buguruni hapa, Buguruni NMC imezoeleka hivyo, Buguruni kwa Bakhresa. Kelele hizo ambazo unazisikia wafanyabiashara wakiwa wanaendelea, lakini na sisi Firdaus Crew tukiwa tuko sanjari naye kuhakikisha kwamba kila mmoja anapata maji katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa wale ambao wamefunga, bila kujali watoto, watu wazima, wakubwa kwa wadogo. Anasema yeye ameshapata, lakini utaratibu bado ukiwa unaendelea kuwagawia maji wale wote ambao tuko nao kwenye kipindi hiki cha mfungo huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni Ramadhani Karim na Firdaus Dua Center. Ukiwa bado utaratibu naendelea kutumika, tukiongozwa hapa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba watu wanapata maji, kile ambacho yeye amekikusudia, kila mmoja aweze kupata, kila mmoja aweze kunufaika na maji haya ambayo yeye ameamua kuyatoa haya maji kama sadaka tu ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni Ramadhani Karim na Firdaus Dua Center, na kama ambavyo nimekuambia awali mtazamaji, tuko eneo hili la Buguruni NMC hapa, ambapo bado Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri yule mwamba alianza dua akiwa na umri wa mwaka mmoja, anaendelea na utaratibu wake wa kugawa maji. Wewe ambaye humfahamu, huyo ndo Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akiwa eneo hili la Buguruni. Na wewe ambaye una tatizo la dua, kituo cha dua cha Firdaus Dua Center pale Kongowe kwa Mkorea kipo wazi kila siku, na mwezi huu wa Ramadhani huduma za dua zikiwa bado zinaendelea, na bado yeye anaendelea kugawa maji kwa hawa ambao kama hivi ambavyo unaona waumini wake kwa waume wakiwa wanapokea sadaka hii ya maji kutoka kwake yeye mwenyewe mkononi, bila kubagua huyu mwanamke huyu mwanaume, kuhakikisha kwamba watu wote hawa wapate maji katika kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hapa tukiwa tuko mwishoni mwishoni mwa hili kumi la kwanza, mwishoni mwishoni mwa hili kumi la kwanza tuko eneo hili la Buguruni, na inawezekana kesho tukawa eneo jingine, kesho kutwa eneo jingine, lakini lengo kila mmoja aweze kupata maji kwa mkono wake mwenyewe. Sheikh hupenda kutoa maji kwa mkono wake yeye mwenyewe kama hivi ambavyo unaona. Lakini upande wa ulinzi hauko nyuma, namuona brother Tupac pale akiwa amesimamia vyema ulinzi kuhakikisha kwamba mambo haya yanakwenda vizuri kama hivi ambavyo unaona kwa kumsimamia Sheikh, kila mmoja aweze kupata kwa nafasi yake. Na mtazamaji, hawa ni vijana wenzetu hawa madereva bodaboda, Dr. Sheikh Sharif Firdaus akiendelea kuwapa hawa, lakini pia anaelekea hapa kwenye meza hii ambayo watu wamekaa hapa wanapata sadaka hii ya maji, na wao ambao wanapata iftari zao jioni hii ya leo. Nirejea kuambia hii ni Firdaus Dua Center tukiongozwa na yule mfanya dua maarufu Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, akianza mambo ya dua akiwa na umri wa mwaka mmoja. Wengi hawamfahamu, na kwa wachache tu historia fupi ndio hiyo ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akitokea kituo cha dua cha Firdaus Dua Center pale Kongowe kwa Mkorea, wilaya ya Mkuranga, mkoa wa Pwani. Nikwambie tu hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi ni Alhabibu Mungia nikipokea kijiti kutoka kwa Director Vasha.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona Alhabibi Mungia nimekupokea kijiti ambacho ulikuwa ukiendelea nacho. Hili ni tukio maalum ambalo linafanyika hapa Tazara, lakini tunasogea upande huu wa Buguruni ambako watu wafanyabiashara tofauti tofauti wanapatiwa maji ambayo yaliyokuwa bora kabisa katika yale ambayo yanaadhiniwa. Tukumbuke kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao wa kuchuma, ni mwezi wa kutoa, ni mwezi ambao wa kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dhiki, mitihani na kila hali. Kwa hiyo nikwambie tu wewe bado una fursa kubwa ya kuchangia kile ambacho Allah amekubariki kuweza kuchangia chochote kitu ili kusapoti jambo hili ambalo shehe anafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unatoa kile ambacho Mungu amekujalia, kiwe kidogo kiwe kikubwa, basi toa kwa ajili ya Allah. Ni mwezi wa huruma, ndio mwezi ambao wa kuweza kuwahurumia wale ambao wasiojiweza, wenye uhitaji. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Naam, hapa tupo Buguruni ambako zoezi zima linaendelea muda huu kama unavyoona Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri bado linaendelea zoezi la ugawaji wa maji maalum ambayo yeye anasema hiki kidogo nilichokuwa nacho lazima niwape na wenzangu. Hapo awali niliwahi kukuambia kwamba anachokifanya shehe ni ambacho kinapaswa kufanya mimi na wewe, kiwe kidogo kiwe kikubwa, basi tufanye kwa ajili ya Allah. Tusiweke tu ubahiri, tufanye yale ambayo yaliyokuwa bora. Kijiti hichi muda huu ni kuachie Sheikh Al-Habibi Mungia huko ambako bado tupo hapa tunasogea Buguruni. Watu wa Buguruni pia kwa hamasa ambao wanaiona, lakini pia ushangao ambao wanauona kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, kwa sababu wengi wamezoea kuwa na bodyguard, kumuona akiwa katika hali tofauti, lakini leo akasema hapana, leo natoka jasho kwa ajili ya Allah, natoa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia. Lakini pia wewe ambaye unatazama bado una support kubwa ya kuchangia kile ambacho Allah amekuruzuku, kile ambacho Mungu pia amekupa kwa ajili ya kutoa, basi toa namba ambazo unaziona, ama unaweza kupiga 06 360 148, 06 06 89 360 148. Hiyo ndio namba ambayo unaweza kuchangia chochote kitu ambacho Allah amekujalia biiznillahi alqadir. Huko hapa Buguruni ambapo Sheikh amefanya jambo kubwa adhimu kutokea pale Tazara na tumesogea mpaka maeneo ya Buguruni, na muda huu Bado tunaelekea safari nyingine. Kumbuka pisi zaidi ya 3,000, pisi 300 zimetoka hapa. Lakini pia baba anawaita kwa ajili ya jambo adhimu. Kama anavyokuambiaga Sheikh yupo kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatoa sadaka maalum ambazo zimetoka, lakini pia safari bado inaendelea wakati huu katika jambo adhimu kabisa kwenda kutoa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia. Nikwambie wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Tuko hapa Buguruni, Buguruni maeneo ya Rozana, maeneo ya Station ambapo bado tunaswali kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Sasa tukiwa tunakaribia mwishoni mwa hili 10 hapa. Leo ilikuwa siku njema kabisa kuona Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri kugawa iftari ya maji yeye mwenyewe kwa mkono wake, lakini cha kufurahisha kama si kushangaza ambacho hata hawa kina mama ambao naona kushoto kwangu hapa wameshangaa kidogo tukio ambalo amelifanya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Yule alianza kufanya dua akiwa na umri wa mwaka 1.5. Mama, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Naona leo umefanyiwa tukio kama la kushtukizwa, tukio ambalo limekushangaza kidogo.
Ndio.
Alifanya tukio hili unamjua?
Simjui.
Hata kwa kumuona?
Ndio kwanza leo namuona.
Huyu anaitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Alianza kufanya mambo haya ya dua akiwa na umri wa mwaka 1. Uliwahi kusikia habari zake kipindi hicho?
Cha nyuma muda mwingi kweli.
Huyu ndio yeye mwenyewe, na tukio ambalo amelifanya hapa la kuichukua biashara yako jumla, wewe umelipokeaje?
Mimi nimelipokea kwa uzuri kwa sababu ametusaidia, kwa sababu vilibaki. Leo watu waliokuja kuswali walikuwa sio wengi. Naona lilikuwa rudi navyo nyumbani. Sasa ghafla tu Mwenyezi Mungu ameleta kama neema kidogo.
Jina lako na ni mkazi wa wapi mama?
Ni mkazi wa Buguruni Malapa, naitwa Subira Hassani. Ndio mkazi wa Buguruni Malapa hapa Rozana, hapa msikitini ndio kila mwaka tunafanya biashara.
Kabla ya tukio hili la leo ambalo amelifanya Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, wewe kwa upande wako biashara ilikuwaje siku za nyuma?
Siku za nyuma biashara ilikuwa inatoka, lakini mwaka huu biashara kidogo imekuwa ngumu.
Na huyu hapa mbele ni binti yako?
Ni binti yangu.
Na huyu mwingine huku?
Huyo nayo binti yangu, wote binti zangu.
Unaitwa nani?
Rauhia Nasr.
Unamjua Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri? Leo amefanya tukio gani ambalo unaona linawashangaza kidogo hapa kwenu? Mtazamaji wa Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hiyo sio hali yako. Hili ni tukio la kushtukiza, tukio la kushangaza, ama wengi hupenda kusema surprise, ambayo Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri amelifanya kuchukua biashara yote ya kina mama hawa ambao wako nje ya msikiti. Kama hivi ambavyo unaona beseni hili liko tupu kabisa kabisa kwa sasa. Mara tu baada ya adhana ya magharibi vilibaki humu maandazi, mikate kidogo na nini, lakini Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri akaamua kununua jumla biashara hii ili wamama hao warudi nyumbani wakajiandae na tarawih, lakini pia ikiwezekana wajiandae na daku, na pia wajiandae kwa ajili ya biashara nyingine siku.
Hatujafutari hapa.
Hamjaftari pia?
Tumekunywa maji tu hapa, ndio kurudi nyumbani ndo tunafutari.
Lakini mlishaandaa iftari?
Iftari tushaiandaa. Tumepika pika maharage nini, tumeachia watoto nyumbani, tumekuja kutafuta riziki.
Hiyo sio hali yako. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Nikwambie tu hii ni Firdaus TV na mimi ni Habibu Mungia. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, msimamizi wa haya ni director Vasha kutokea hapa Buguruni Malapa. Nikwambie tu Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Wabillahi tawfik.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.